Adui anaweza fanya jambo likutachi na likusumbue milele na likusumbue kwa maisha yako. Ukienda ile mkesha tuliongelea mambo na mlango kufunguka. Ukienda kwa gate ya kazi unapata imefungwa. Praise Jesus. Unaambiwa wewe na dokumenti zako hufai kuingia hapa. Yaani umeoleka vizuri, inafika time mtu anakuja anakuwekea lock, ndoa yako inakuwa cancelled. Hawa maadui hawana aibu, eti hata wewe umevalishwa pete, eti uko na vyeti. Wakirusha kitu, wamerusha, kinasababisha ndoa inakatika, kinasababisha duka linafungwa. Aha. Yaani hawa watu wamechukua, wamekuangalia, wanakurusha kwako. My brother, my sister, hicho ambacho kimerushwa kwa maisha yako, hata kama kilirushwa 2020, hata kama kilirushwa miaka 70 yote, lakini 2023 Jesus ambaye tunamuomba, tunakesha tukiomba, tunashinda tukiomba, yeye ndiye ameleta ujumbe, akaleta hii neema, akaambia Yeremia, usiogope mwanangu, ninakutuma kwa lile taifa, nenda ukawaambie ukweli, ukipata mizimu yao nimekupatia authority ya kung'oa, kisha baadaye utapanda mbegu yangu. Nimekuja kupanda mbegu ya Bwana, nimekuja kupanda mbegu ya Kristo, nimekuja kupanda mbegu ya Baba, nikisema ya kwamba mbegu ya mashetani tunaikanyaga, mbegu ya waganga tunaikanyaga, mbegu ya maadui tunaikanyaga, mbegu iletayo kifo tunaikanyaga, mbegu iletayo mawazo tunaikanyaga. Sopanda kawamoza, mbegu ya shetani ikang'oka asubuhi ya leo, mbegu ya wachawi ikang'oka asubuhi ya leo, mbegu ya maadui, hata kama waliungana, alianza mmoja, wamefika wawili, eti hao ni watatu, hata kama ni watano, Yesu mwana wa Adamu amenituma nije nikwambie, hautafungwa kwa manyoka, hautafungwa kwa ilizi zao, hautafungwa kwa madhabahu yao. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, wapende wasipende, mambo itabadilika, mambo ya kanisa hii itabadilika, mambo ya madhabahu haya yatabadilika, mambo ya nyumba yao itabadilika, itakuwa ni ya Kristo, itakuwa ni ya Mungu, itakuwa ni ya Baba. Shetani anaaibika, shetani anaaibika, shetani anaaibika. Bishop, yaani kuna kasumba tuombe kila siku na hata sadaka hatuna, tunakosa juu tumefungwa, tumerogwa pesa zetu. Basi tuko na miguu na mikono ya kufanya kazi, shetani anakuja na weka loko, unakaa mwaka bila kazi, na ukiachiliwa kazi miezi ni mitatu, miezi ni miwili, wengine huachishwa kwa wiki moja, unaambiwa ufai, ondoka. Hata kama ni Mombasa pale ni kampuni kubwa, hata kama ni mega, hata kama ni mabati wote, hiyo ingine hiyo ulienda ukaambiwa nenda. Harusi umepiga, pilau zimepikwa, watu wamekula, wameshiba, raha tunasherekea, tunapanguza jasho, tumeshiba. Miezi mitatu ndoa imekatika. Why? Mwaka hujaisha, hauna mzee, hauna bibi wewe, yaani urembo wote, mtoto hauna, huu urembo tu, Ploti bado tena unaambiwa si yako. Sopala bababosha. Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesema anabadilisha mambo, anabadilisha mambo, mambo yatabadilika. Amini usiamini, mambo yatabadilika. Mwaka huu mambo yakubadilike, wiki hii mambo yakubadilike, siku ya leo mambo yabadilike. Natangaza leo Jumatatu mambo yabadilike kwako. Natangaza leo siku ya Tuesday mambo yabadilike kwako. Wednesday mambo yabadilike. Mambo yabadilike, mambo yabadilike, mambo yabadilike katika ulimwengu wa kiroho. Namaliza ujumbe nikiingia kwa territory zako, naingia huko kwako, napanguza, napanguza, napanguza kila takataka, kila vinyago, kila madhabahu ya kwao, ninawaambia ondoka, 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 back to sender, back to sender. Wanga uko Uganda, wanga uko Tanzania, uko Asia, uko Katari, hautalia, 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 hautalia. Baba amesema machozi inapanguzwa. Yesu amesema machozi inapanguzwa, machozi inapanguzwa, machozi inapanguzwa, machozi inapanguzwa. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, nisaidie kufanya namna hii. Machozi uliolia ukiwa umezika ule mtoto wako kipenzi, machozi uliolia ukiwa umezika mume wako, machozi uliolia mtoto wako akiwa Pandia, akiwa hospitalini, machozi uliolia ukiachishwa kazi, machozi uliolia ukidharauliwa. Baba ameniambia piga magoti kwa niaba yao, nabadilisha mambo, nabadilisha mambo, nabadilisha mambo. Yesu wetu sio kiziwi, Yesu wetu anasikia, Yesu wetu anasikia, masikio yake inasikia, macho yake inatazama, miguu yake amesema mwenyewe ni mwepesi wa kukusikia. Ndio huyo Baba, ndio huyo Jesus. Inua mikono juu, Roho wa Bwana ashuke kwako akusaidie. Inua mikono juu, favor ikuangukie, ikusaidie. Inua mikono juu, sema Jesus. Inua mikono juu, sema Jesus. Inua tena, tena, tena. Jesus, Jesus, Jesus. Hii nyoka itafanya kazi mpaka lini? Haya majini yatafanya kazi mpaka lini? Haya madhabahu ya giza itafanya kazi mpaka lini? Midomo ya madhabahu itafanya kazi mpaka lini? Osopala bababosha ikasakatalaboyanta imozaitashonizamosaya osopatilo polota latiza nyoka kufa, madawa kufa, laana kufa, macho ondoka, ondoka, ondoka. Ya kwako yabadilike leo. From today nimetuma nitabiri kwa maisha yako ya kwamba upende usipende, Jesus amesikia kilio chako, anaenda kusikia kilio chako. Before ibada ya leo iishe mpaka jioni, mambo ya kwako yatakuwa yamebadilisha. Hiyo faili itakuwa imegeuzwa sasa, hiyo document itakuwa imegeuzwa sasa, haitakuwa ni yao tena. Hayo makaratasi ya diploma, hiyo master, haitakuwa ni ya shetani tena, haitakuwa ni ya wachawi tena. Inarushwa madhabahuni kwa Baba. Baba anaishughulikia, Yesu anaishughulikia, Mungu anaishughulikia. Oh, maisha yako, oh. Baba, shughulikia maisha ya watu wako, badilisha mambo, badilisha mambo Masia, Badilisha mambo Jehova. Jumapili ya leo tunatamani ubadilishe mambo. Huu maskini si wetu, hii kukosa pesa si yetu, hii kukosa kazi si yetu, hii kutukanwa tukanwa si yetu, hii kudharauliwa na kuchekachekwa si yetu. Badilisha mambo Masia, badilisha mambo Mungu, badilisha Yesu, badilisha. Oh my Father, my Father, oh my Father, my Father. Ninaambia Jehova watakaosimama na kuongea jambo mbele yako kuhusu ujumbe huu, Yesu naenda kuwabadilisha maisha. Nasikia Roho wa Bwana akisema, simama unene jambo tu, simama unene jambo kwa maisha yako. Wamefanyaje watoto wako wewe? Wamefanyaje mume wako wewe? Wamefanyaje mke wako wewe? Oh, wanafanyaje uzao wako? Wanafanyaje huduma yako? Wanafanyaje neema yako wewe? Oh, mambo yatabadilika. Inua mikono juu ukiwa umesimama, anza kuambia Mungu jambo. Oh, mcheza keyboard nisaidie kwa wimbo wa kuabudu tu. Wakati watu wanajiconnect na hii neema, wakati watu wanajiconnect na hii anga, Mungu anasema yuko tayari kushukia mtu. Oh my Father, oh my Father. Kumbuka huyu mama alizika mtoto wake, kumbuka huyu mzee alizika mtoto wake kipenzi. Oh, atazika mpaka lini Jehova? Nilipa ujumbe kusema mambo.